Wagombea, swala la afya zao tumelijadili. Na tumeridhika kwa vigezo vya afya, Magufuli bora. Wengine afya zao zilitupa mashaka. Na mmeona chama makini kama CCM kinajua, si mnaona wanavyohangaika? CCM oye! Maana wanajitahidi, wanasema sana wao, jamani, zimebakia dakika 3 sasa, tunaheshimu sana kanuni, basi mgombea sema. Mgombea wetu amepita mikoa 20 yote ya Tanzania kwa gari. Hakwenda kwa helikopta. Maana wengine wanakwenda na helikopta na mikutano hawahutubii. Hakufika baadhi ya wilaya, kwa sababu kwa siku 60 huwezi kwenda wewe majimbo yote 200 na karibu na 61, 64. Hata mie sikumaliza yote, mzee Mkapa hakuyamaliza yote, lakini hata yale ambayo hakufika, taarifa zake anazo, na atakapokuwa rais atafanya kazi hiyo bila ya kubagua, kila mahali atashughulika, kwa sababu ana mpango wa nchi nzima, sio wa majimbo aliyoyatembelea yeye. Leo nilikuwa niende Ukerewe kwa niaba yake, lakini ikanyesha mvua asubuhi. Rubani akasema, bwana, kwenye mvua sirushi helikopta, na we rais. Sasa tukienda tukianguka, rais akafa, itakuwa tabu. Akasema, jamani, mi helikopta sirushi, mvua ikiisha. Sasa mvua imeisha, ndio tuko kwenye mkutano huu. Kwa hiyo wale ndugu wa Ukerewe, nawaomba radhi, nilikuwa nije mie kwa niaba yake, tunaomba radhi, lakini nachoahidi ni kwamba naamini baada ya kuchaguliwa, atakapokuja kushukuru, kituo chake cha kwanza kitakuwa Ukerewe. Magufuli ni mtu mcheshi, ni mtu rahimu, anayependa watu. Magufuli ni mtu anayependa umoja wa nchi yetu, muumini wa kweli wa muungano wetu, anapenda umoja, habagui wa Tanzania kwa dini zao, kwa rangi zao, kwa makabila yao, kwa maeneo wanayotoka. Huo unatoka kaskazini, unatoka magharibi, unatoka kusini, unatoka katikati, yote hayo Magufuli yeye habagui, anawapenda watu wote. Tuchague rais atakayetuunganisha sote. Magufuli ni mtu mwenye huruma na watu wanyonge, na anayo dhamira ya dhati ya kutumia nafasi yake akiwa rais kuwainua walioko nyuma hivi sasa, walio wanyonge, ili na wao hali zao za maisha ziinuke. Anachukia dhuluma, anachukia uonevu, anayo shauku kubwa ya kuona Tanzania inapata maendeleo makubwa zaidi ya ilivyo sasa, na ndio maana anasema yeye anataka kufanya mabadiliko. Tanzania ya Magufuli ya viwanda, ya kilimo kilichostawi, ya maviwanda mengi, ya majengo marefu mengi, ya hali za maisha za watu nzuri zaidi ya ilivyo sasa. Yeye mwenyewe atakuja kuyafafanua. Napenda kuhakikishia wafanye biashara, kwa sababu nao wamekuwa naambia, unajua kimchagua Magufuli biashara zenu zitakuwa mtahama nchi. Mimi naambia kwamba mkiwachagua wale wengine wale ndio mtahama, kwa sababu Magufuli hata waomba mgawie Mgawie hisa bure kwenye kampuni zenu, wengine wale watafanya. Magufuli atatengeneza mazingira mazuri ya nyinyi kufanya shughuli zenu za kibiashara, ili mjenge viwanda, mkuze kilimo, mjenge mahoteli, mjenge majengo, vijana wapate ajira, nchi iweze kupata maendeleo na hali ya maisha ya Watanzania iweze kuinuka yote. Hayo ndiyo kwa kifupi naweza kuyasema, maana nikisaka sifa za Magufuli hapa tutakesha. Sasa naomba nimlete kwenu.